Serikali ya Marekani imepanga kuipa Tanzania kiasi cha fedha shilingi bilioni 980 kwa mwaka wa 2024 2025 ili kuisaidia kutekeleza vipaumbele vya serikali kupitia Wizara ya Afya katika kupambana na VVU na UKIMWI hapa nchini. Waziri Ummy amesema hayo Machi 25, 2024 wakati wa kikao cha kupitisha bajeti ya PEPFAR kilichofanyika katika ofisi ndogo za Wizara ya Afya jijini Dar es Salaam. Tunaishukuru sana serikali ya Marekani kwa kuendelea kuipatia Tanzania msaada kwa zaidi ya miaka 20 kwa ajili ya kupambana na virusi vya UKIMWI, VVU na UKIMWI, ambapo kwa sasa watatusaidia bilioni 980 kwa ajili ya kupambana na ugonjwa huo, amesema Waziri Ummy. Waziri Ummy amesema Tanzania kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo inaendelea kuweka mikakati madhubuti ya kuyafikia makundi ambayo bado yana maambukizi mapya kwa kiwango kikubwa kama vile wasichana rika balehe na wanawake vijana pamoja na vijana rika balehe na wanaume vijana. Kikao hicho kimehudhuriwa na balozi wa Marekani nchini Mheshimiwa Michael Battle na mtendaji mkuu wa PEPFAR duniani Balozi Dr. John, ambapo kwa pamoja wamejadiliana namna ya kuendeleza ushirikiano huo baina ya Tanzania na Marekani katika sekta ya afya. Balozi wa Marekani nchini Tanzania Mheshimiwa Michael Battle ameipongeza Tanzania kwa kuendelea kufanya vizuri katika kufikia malengo kwa asilimia zaidi ya 95 kwa sasa. Serikali ya Marekani itaipa Tanzania bilioni 980 kutekeleza vipaumbele ili kuweza kufikia adhma ya kuweza kupunguza na kupambana na maambukizi ya virusi vya UKIMWI VVU. Na hii ni Tupo Media, endelea kuwa nasi na weza kutufuatilia zaidi kwa habari nyingi.